Kikubwa kuhakikisha kwamba anapata aina ya matokeo mazuri atakayokuja kumfeva na kumpeleka katika sehemu nzuri zaidi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Mnyama wa mwituni Simba Sports Club hapowi na habowi katika sehemu ya kuhakikisha kwamba ubingwa huu anaubeba mapema kabisa na pia timu yake inakuwa katika sehemu ya ustadi, ubora na weredi mkubwa zaidi. Wala majira saa 10 kamili ndio wakati ambao tutautazama na kuangaza kwa kina zaidi mchezo huu ambao unawakutanisha wababe hawa wawili kwa maana ya kikosi cha Young Africans pamoja na upande wa kikosi cha miamba hii ya TRA United Sports Club. Ikumbukwe TRA ndio wenyeji katika mchezo huu ambao watakuwa wakiwaalika vijana wa kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba tokea majira ya saa 10 kamili jioni. Mchezo mgumu zaidi, lakini ni mchezo ambao upande huo kila mmoja katika nafasi yake anahitaji kufanya vizuri na kila mmoja anahitaji kutimiza kila ambacho anaamini ya kwamba ni moja ya priority kubwa upande wake, na kuna kitu cha ziada ambacho tutarajie na tutegemee pia kutokea katika upande huo. Mnyama ukitazama performance yake as well ni performance ya kutupwa, ni performance ya hali ya juu, na bado ana matumaini makubwa ya kufanya vizuri na kufanya makubwa ambayo tayari yapo na mengi ambayo tayari pia tunazidi kuyashuhudia na kuiangaza kama sehemu ya mtaji mkubwa, ubora mkubwa na mengi zaidi pia yaliyotukuka katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi. Bwana coach Steve Barker ameweka wazi zaidi kila ambacho kipo upande wa Simba na kila ambacho anaamini ya kwamba within this match kuna kitu cha ziada ambacho tutarajie na tutegemee ya kwamba timu inakwenda kufanya vizuri na pia timu kutimiza kila ambacho kinahitajika katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi. Bwana, tutazame kikosi cha nyota 11 ambao probably wanapata nafasi ya kuanza katika upande huu kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri na pia timu inakuwa katika sehemu ya ushindani, ubora na mengi makubwa ambayo yanaonekana katika ufanisi na ubora wa yote ambayo yapo mezani zaidi. Kikosi cha Simba kipo katika mfumo wa 4-3-3, yani formation ya 4-3-3 ndio mfumo ambao mnyama mwituni Simba Sports Club anaingia nao kuhakikisha kwamba anaipatia timu matokeo mazuri na pia timu inakuwa katika sehemu ya ustadi na ubora wa yote ambayo yametukuka katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi. Kikosi cha Simba kina golikipa Jibril Kasar Mahmud Dribo Tanja ndiye ambaye anaanzia golini. Then fullback right, yani beki namba 2 yupo Shomar Kapombe nahodha wa kikosi. Then tatu yupo mwamba kweli kweli anayejulikana kwa jina la mwamba anayejulikana kwa jina la Nixon Clement Kibabage. Upande wa mabeki wawili wakati ni Ismail Toure akicheza sanjari na Rushine Derek ndio anacheza kama mabeki wawili wakati katika sehemu moja au sehemu nyingine zaidi, na kile ambacho kimeonekana na mtaji mkubwa pia ambao upo katika sehemu ya kile ambacho tayari kipo wazi na kile ambacho tayari kipo mezani zaidi. Then upande wa namba 6 yupo Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ndiye ambaye anacheza kama nambari 6 katika upande huo. Then nambari 7 yupo mwamba kweli kweli anayejulikana kwa jina la Ribase Gay. Ribase Gay ndiye anacheza kama nambari 7. 8 yupo mwamba pia anayejulikana kwa jina la mwamba yupo kwa jina la Alassane Kante ndiye anacheza kama namba 8, huku nambari 9 yupo Selemani Gomez Mwalimu. 10 ni Clatous Chota Chama, then 11 akihitimisha na kukamilisha nafasi mwamba kweli kweli Anicet Oura ndiye ambaye anakamilisha idadi ya nyota 11 ambao tunawatazama katika upande huo kuhakikisha kwamba anaipatia timu matokeo mazuri na pia timu inakuwa katika sehemu ya ustadi, ubora, weredi na mengi zaidi pia yaliyotukuka katika nafasi hiyo. So hao ndio nyota 11 ambao wanapata nafasi ya kwanza upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo mazuri na pia timu inatoa kile ambacho kinahitajika.
Kama sehemu ya ustadi, ubora, weredi na mengi zaidi pia yaliyotukuka katika nafasi hiyo. Ni mnyama mwituni ambaye yupo ugenini kwa mara nyingine tena akizihitaji alama tatu ambazo anaamini ya kwamba zitakwenda kuitengenezea timu ametatu ufanisi na ubora mkubwa zaidi ya kufuata na kuendea mchezo huu wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Upande wako hichi ambacho kipo upande wa mnyama mwituni Simba Sports Club na kikosi hichi unakitazama kama kikosi cha aina gani? Maoni yako ni muhimu, lakini pia usahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa na update za moja.